Bwana Yesu asifiwe. Thank you for joining us again. Na we are excited kwa sababu tuko kwenye sura ya mwisho ya kitabu hichi cha Shangwe Bethlehem ya Uyahudi. Tumekuwa na wakati mwema sana wa kukichambua kitabu hiki na tumejifunza vitu vingi. Kama kuna episode iliyokupita, unaweza ukapitia YouTube channel yetu na kuangalia ili uweze kucatch up na usipitwe na hii inayofuata. Kwenye episode hii inayofuata tunataka kubase zaidi kwenye Mamajusi. Last time ulituelezea Mamajusi ni nani na ukatuelezea namna ambavyo ni wasomi na namna ambavyo Mungu aliwatumia kwa ajili ya kutimiza kabisa kusudi lake.
Yeah.
Kuna nyimbo kabisa za zawadi za Mamajusi na tumesoma kabisa, tunazijua actually zawadi za Mamajusi, lakini umuhimu au the significance ya hizo zawadi ziliweza kuwafaaje Yesu na familia yake, sidhani kama ni kitu ambacho wengi tunakifahamu. Kwa hiyo kwa siku ya leo ningependa utuelezee kuhusu hizi zawadi ambazo Mamajusi walizileta na kuweza kutupa labda tafsiri au umuhimu wa kila zawadi ambao walipresent mbele ya mtoto Yesu.
Asante. Asante kwa swali zuri sana sana. Maana hii ndo climax, yani katika yale matukio makubwa yaliyojiri wakati Yesu anazaliwa Bethlehem. Hili ndo lilikuwa tukio kubwa na la muhimu bila shaka kuliko yote, kwa sababu hawa ndo walicoordinate kila kitu na hata kumwepusha Yesu na kifo.
Okay.
Kwa hivyo hawa mamajusi walitoa zawadi tatu kubwa kama wanavyosema katika lugha zote watu wameimba.
Yes.
Zawadi ya kwanza ilikuwa ni dhahabu. Zawadi ya pili ilikuwa ni uvumba, na zawadi ya tatu ilikuwa inaitwa mane mane.
Yes.
Sasa pamoja nayo hawa mamajusi ambao ni Waarabu kabisa, ni Waarabu kabisa, ndo walikuwa ni binadamu wa kwanza.
Mm.
Walikuwa sio Waisraeli, walikuwa ni Waarabu. Ndo walikuwa binadamu wa kwanza kumfanyia Yesu ibada
Yes.
akiwa kichanga.
Yes. Yes.
Kumbuka Yesu alianza kuheshimika wakati amefikisha miaka 30. Hakuna mtu mwingine yoyote aliyewahi kumfanyia Yesu ibada kabla ya hapo.
Okay.
Yes.
Sawa.
Hawa wanachukua heshima ya kuwa wanadamu wa kwanza kumsujudia Yesu.
Yes, yes, yes.
Kwa hiyo hata sisi wengine tulifuata baadaye, including Waisraeli wenyewe, kwa sababu mpaka Yesu anaondoka hakuwahi kumheshimu Waisraeli.
Baada yao.
Kwa hiyo katika kile kitabu cha Mathayo 2:11 anasema wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariam mamaye, wakaanguka wakamsujudia, na walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Yes. Mm-hmm.
Sasa tukio hili, kama ambavyo matukio yote ambayo yalimtokea Yesu yalitabiriwa mara kadhaa, lakini kwenye kitabu cha Zaburi 9 mstari wa 11 na 15 Biblia inasema hivi: wakaao jangwani na wainame mbele zake. Wanatimiza sasa maandiko.
Mm.
Adui zake na warambe mavumbi. Mstari wa 10, wafalme wa Tarshishi na visiwa na walete kodi.
Okay.
Wafalme wa Sheba na Seba na watoe vipawa. Mstari wa 11, naam wafalme wote na wamsujudie na mataifa yote wamtumikie. Basi na aishi. Mstari wa 15, na wampe dhahabu ya Sheba na wamwombee daima na kumbariki mchana kutwa.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo unabii unaanza kutimizwa hapa, imetaja dhahabu.
Yes.
Isaya 6 mstari wa 3 na 6 anasema, na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Mm-hmm.
Wingi wa ngamia wa kufunika, ngamia vijana wa Midiani ndo mashariki hiyo, na Efa, wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Yaani hapa hajaficha kabisa, ametaja dhahabu Na uvumba.
Na uvumba.
Kumbuka ni miaka 600 kabla Yesu hajazaliwa.
Okay.
Na kuzitangaza sifa za Bwana. Ndio walichokifanya hawa mamajusi. Na wametajwa wafalme kwa sababu katika zile nchi walizotoka walikuwepo ndo washauri wa rais, kama tulivyojifunza, wana diplomasia. Makazi yao ni wapi? Ikulu. Kwa hiyo walikuwa wanawakilisha rais au mfalme kutoka kwenye taifa wanalotoka. Sasa zawadi ya kwanza kabisa ilikuwa ni dhahabu. Unajua dhahabu ni dini la ajabu kuliko yote. Na dhahabu imetajwa mara nyingi sana kwenye Biblia. Imetajwa wakati wa Edeni na imetajwa pia hata baada ya maisha haya.
Yes.
Ule mji ambao Mungu ameuandaa, Yerusalemu mpya. Nasema imepambwa kwa dhahabu, imejengwa kwa dhahabu, sawa? Kwa ukisoma katika Mwanzo unakutana na dhahabu. Na hata leo hii ukitaja nchi yenye utajiri mkubwa, wale wasomi wa mambo ya uchumi na nini watakuwa wananielewa. Unataja deposit ya dhahabu ambayo hilo taifa wanayo, unaona? Na hata ukisoma kuhusiana na ile sanduku la agano katika kitabu cha Kutoka 25:11, Biblia inasema hivi, nawe uifunike kwa dhahabu safi sanduku la agano, uifunike ndani na nje, nawe tia na ukingo wa dhahabu kulizunguka pande zote. Na hata kiti cha rehema cha Mungu kiliwekwa dhahabu kwenye ile sanduku la agano, kwenye Kutoka 25:17 na 18, nawe fanya kiti cha rehema cha dhahabu safi, urefu wake utakuwa dhiraa 2.5 na upana wake dhiraa 1.5. Nawe fanya makerubi wawili wa dhahabu. Makerubi wale ambao tunawaona kuanzia mwanzo, waliowekwa kwa ajili ya kulinda njia ya kwenda katika nchi ya uzima, katika inaitwaje, katika mti wa uzima, wale makerubi wale. Sasa anaelekezwa Musa atengeneze sanduku la agano na aweke makerubi kwa dhahabu. Kwa hiyo dhahabu imetajwa mwanzo mwisho kwenye patakatifu pa patakatifu, na kwenyewe ukisoma katika hiyo Kutoka 25:26 utaona imejaa dhahabu tupu. Unaona?
Yes.
Katika Kutoka 31 mstari wa 2 na 4, Biblia inasema, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Uri wa kabila la Yuda, ili aibuni kazi ya ustadi kuwa fundi wa dhahabu. Kwa hiyo hata aliyeitwa kutengeneza patakatifu pa patakatifu alikuwa ni anatokea Yuda.
Yes.
Alikuwa anaitwa huyu ni injinia huyu, au kulikuwa na mainjinia wawili ambao walitengeneza patakatifu pake pamoja na sanduku la agano, akiwemo huyu Bezaleli. Kwa hiyo Mungu alihakikisha hata huyu injinia anayetengeneza patakatifu patakatifu anatoka kabila la Yuda, na anaelekezwa kabisa kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba. Alikuwa anaweka vidani katika patakatifu pake na lile sanduku la agano. Sasa unajua ilikuwa mamajusi lazima watoke mashariki. Kwa nini? Mpaka leo hii Israeli hakuna dhahabu. Na hii mashariki, ukiingia tu hata Google, angalia Saudi Arabia wameanza kuchimba dhahabu lini?
Okay.
Ni miaka 5000 iliyopita. Ina maana hii ni miaka 2000 tu.
Yeah.
Kila kitu ambacho walikileta, zingatia ndugu msikilizaji na mtazamaji, hizi zawadi zote tutaona baadaye. Hizi zawadi zote ambazo walizileta, mazao yake hayapatikani Israeli kabisa.
Israel.
Kwa hiyo dhahabu haipo Israeli. Ilibidi Mungu awatume hawa mamajusi ili wale, na tutaona kwa nini ilikuwa hivyo. Kwa sababu hata katika kipindi cha kina Suleiman walikuwa na import. Yule malkia wa Sheba alimletea train. Biblia ya Kiingereza inatumia neno train, alimletea train kwa maana ya kwamba alifunga ngamia, alifunga dhahabu kwenye ngamia, wakakokota wakawa wampelekea Mfalme Suleiman. Kwa Mambo ya Nyakati 2 sura ya kwanza 15, Biblia inasema mfalme akafanya fedha na dhahabu kuwa kama mawe huko Yerusalemu, na mierezi akaifanya kuwa kama mikuyu iliyomo katika mito mingi. Na aliagiza, yani zilikuwa imported by that time na mfalme Suleiman kutoka nje. Kwa mfano katika kitabu kile cha kwanza cha Wafalme wa Kwanza 10:1-2, Biblia inasema na malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani juu ya jina la Bwana, Alikuja ili amjaribu kwa maswali na fumbo. Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana, na ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi sana na vitu vya thamani. Alipomfikia Yerusalemu, akazungumza naye mambo aliyokuwa nayo moyoni. Kwa hiyo dhahabu ilikuwa inakuja Israeli toka zamani, kutoka nje. Kwa hiyo wakati wa Yesu ililetwa na hawa watu. Sasa tumeelezea kwa nini ujio wa Yesu ulipokewa na dhahabu. Unajua, unapozungumzia dhahabu unazungumzia mamlaka, unazungumzia ufalme, unazungumzia nguvu, unazungumzia utajiri. Unaona? Lakini pamoja na hayo, Bwana Yesu tunakumbuka baada ya ili tukio la Herode kutaka kumuua, kilichotokea ni kwamba malaika alitumwa akamwelekeza Yusuf ya kwamba aende Misri. Sasa Yesu alikaa miaka 2 Misri
Yes.
na baba yake na mama yake.
Yes.
Kumbuka yupo kwenye nchi ya ugenini na baba yake alikuwa anafanya kazi ya useremala.
Yes.
Kwa hivyo alivyoenda Misri, maana alikuwa hana kazi.
Okay.
Sasa imagine leo hii unatoka nje ya nchi ya Tanzania, unaishi vipi?
Ni ngumu.
Hauna kazi, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo hii dhahabu kwa thamani yake bila shaka ndio ilimfanya Yesu aishi vizuri kwa miaka yote miwili.
Okay.
Kwa hiyo yeye wazazi wake walikuwa wanakaa tu wanamlea. Kwa hiyo habari sijui Pampers
Okay.
maziwa yale mnahitaji na habari yote. Kwa hiyo Yesu hakuwa kwa mateso kabisa, na ndio maana hata kwenye wakati anasulubiwa lilikuwa ni pande la mtu. Wanahistoria wanasema ule msalaba ulikuwa uzito wake ni zaidi ya kilo 70 na aliubeba. Kwa hiyo sasa alinyonya vizuri na maisha yake yalikuwa mazuri, yani alilelewa vizuri sana kwa sababu ya ile dhahabu.
Oh, yeah, yeah. Yalikuwa mazuri ya dhahabu hizo.
Ya sasa zawadi ya pili inaitwa uvumba. Katika Biblia ya Kiingereza inaitwa frankincense. Frankincense. Na tusome katika ile Mathayo 2 mstari wa 11 kama tulivyosoma, wakaingia nyumbani kwake wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Naye walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu dhahabu, tumeshaisema. Ya pili uvumba. Uvumba ni mti fulani ambao unatoa harufu, na uvumba na wenyewe, vyote ambavyo vimetajwa hapa vimetajwa kwenye ujenzi wa patakatifu pake pamoja na sanduku la agano.
Laga.
Na ujenzi wa patakatifu pake unaanza katika kitabu cha Kutoka 24 kuanzia 18 pale 24 mpaka 36. Kitabu cha Kutoka kinazungumzia habari ya ujenzi wa patakatifu pake na zile sehemu tatu zile, sijui hema, kutania na kadhalika. Sasa katika 25 Kutoka mstari wa 6 Biblia inasema, na mafuta ya ile taa. Kulikuwa na taa ambayo inaitwa leo hii wanaita chetezo, baadhi ya imani bado wanatumia. Na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka na kwa uvumba wenye harufu nzuri.
Okay. Nzuri.
Kabla ya ibada, kabla ya Yesu, Waisraeli walielekezwa wale makuhani wawe wanafukiza uvumba. Kwa hiyo ile ni harufu nzuri. Unaona?
Ambao ndo wanaamini kwamba inavuta uwepo wa Mungu.
Inavuta uwepo wa Mungu. Unaona?
Okay.
Na unajua uvumba leo hii hao Waarabu mamajusi ndio wako mpaka leo hii. Uvumba kwa kifupi ni ile kitu inaitwa hudi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ukienda kwa baadhi ya watu wanaamini kwamba hata kwenye sehemu za biashara, kwenye familia, ukiwasha ile hudi
Okay. Unakaribisha uwepo.
unakaribisha uwepo wa Mungu, unakuwa salama.
Okay.
Yes. Kwa hiyo huu ni hudi kwa kifupi. Uvumba manake ni hudi. Na ukisoma kwenye Yeremia 6 mstari wa 20 utakutana na mstari, yafaa nini niletewe ubani kutoka Sheba na udi kutoka nchi iliyo mbali?
Sadaka zenu za kuteketezwa hazikubaliwi, wala dhabihu zenu haziniridhishi. Huyu Mungu alikuwa anasema ya kwamba udi, ametaja udi hapa.
Mm.
Yaani huu mstari nimeuweka hapa ili uone, yani uvumba kwa jina lingine ilikuwa inaitwa udi katika lugha ya kawaida ambayo imeelezea.
Udi.
Sasa Isaya 60 mstari wa 6 tunakutana tena na wingi wa ngamia utakufunika.
Mhm.
Ngamia vijana wa Midiani na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba.
Mm.
Kwa hiyo uvumba Isaya alishautaja pia. Kwa hiyo hapa kama tulivyosoma vimetajwa vitu viwili, dhahabu na uvumba.
Mm.
Sasa uvumba ulikuwa unachomwa kwenye chetezo kama ambavyo tumesema, eh?
Mm.
Na alielezea kidogo huyu ndugu yetu Paulo kwenye kitabu cha Waebrania. Katika Waebrania 9 mstari wa 4 anasema yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano. Kwa hivyo baada ya Isaya kutaja dhahabu na uvumba, nitaka kusahau kidogo. Uvumba kitaalamu unatokana na ni magome ya miti, ni product ya magome ya miti, na huu mti unaitwa Boswellia sacra botanic.
Okay.
Hapa kama unakumbuka kuna species name na nini
Oh.
genus.
Uh-huh.
Sawa. Sasa hii Boswellia sacra unaweza tu ka Google, ndio mti ambao unautengeneza uvumba, na huu ulikuwa unapatikana jangwani, na kama tunavyojua zile nchi za Kiarabu za mashariki zote ziko jangwani.
Okay.
Utaona hata ule mti ambao Mungu aliupenda sana wakati anatengeneza patakatifu, wakati anamwelekeza Musa atengeneze patakatifu pake, ulikuwa unaitwa mshita. Actually inasemekana kile kijiti kilichokuwa kinaungua lakini hakiteketei ulikuwa ni mshita.
Okay.
Yeah, ni miti fulani ambayo ina migumu sana. Yani sio minene, ni membamba lakini ni migumu sana.
Okay.
Mshita ambao ulitumika kutengeneza patakatifu pake. Kwa hivyo wakati wanapewa maelekezo makuhani kuhusiana na uvumba katika Kutoka 30 mstari wa 7, Biblia inasema na Haruni akafukiza uvumba na manukato juu yake kila siku asubuhi atakapozitengeneza zile taa ataufukiza. Kwa hiyo makuhani kwa wakati huo kila siku asubuhi lazima kuhani aende akafukize nini?
Kafukiza. Oh.
Akafukize uvumba na kitu yani saini, ishara kwamba Mungu hajafurahishwa na kitu fulani, alikuwa anakataa. Yani kwa mfano umemuudhi Mungu kwa kipindi hicho and then ukapeleka uvumba, kama bado hajatakabali maombi yako anakataa.
Mm. Okay.
Yes, ilikuwa ni ishara. Katika Mambo ya Walawi 26 mstari wa 31 Biblia inasema, nami nitaifanya miji yenu iwe maganjo na mahali penu patakatifu nitapatia ukiwa, wala sitasikia harufu ya manukato yenu yapendezayo. Kwa hiyo ni ishara kwamba kitu fulani Mungu amekipenda au hajakipenda.
Sawa.
Kwa hiyo mamajusi waliamini kwamba Yesu ndio uvumba mpya, kwa sababu uvumba ni ishara ya upatanisho.
Okay.
Yaani ukishaweka uvumba afu Mungu akautakabali anafurahi.
Sawa. Sawa.
Unaona?
Sawa.
Kwa hiyo hawa mamajusi waliona okay, huyu ndio upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu, akaleta uvumba.
Na Mungu.
Na zawadi ya mwisho kabisa ilikuwa inaitwa mane mane, myrrh. Labda mane mane na yenyewe pia inatokana na mmea ambao unastawi jangwani, yaani upo kama mchongoma hivi. Sasa wakati Bwana Yesu, labda tuangalie, twende mbele alafu tutaona wakati Bwana Yesu amekufa, yule Nicodemus ambaye alikuwa ndo mkuu wa Wayahudi alimpelekea kitu gani?
Mhm.
Tuangalie Yohana 19 mstari wa 39 na 40. Akaenda Nikodemo Yule aliyemwendea usiku hapo kwanza akaleta mchanganyiko wa manemane na udi.
Okay. Okay.
Ya, na udi tumesema ndio nini?
Uvumba.
Uvumba. Yapata ratili 100. Mstari wa 40, basi wakautoa mwili wake Yesu wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Walikuwa wanatumia huu mmea. Aya, na zawadi ya tatu ambao mamajusi walimletea Bwana Yesu akiwa kitoto kichanga ni manemane. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa myrrh. Sasa manemane mpaka leo hii ni bidhaa ambayo au tuseme ni mmea ambao unaota jangwani, sehemu ambayo haina maji mengi. Na mmea huu una sifa mbili. Sifa ya kwanza, na wenyewe pia una harufu nzuri, unatumia kuandaa manukato.
Okay.
Lakini sifa ya pili ambayo ni tofauti na uvumba, kwa sababu hii haichomwi. Uvumba unatoa harufu nzuri baada ya kuchomwa.
Yes.
Sasa hii nayo inatoa harufu nzuri, lakini sio ya kuchoma.
Okay.
Unatumika kuua bakteria. Wale wataalamu wa kuhifadhi miili ya mwanadamu wanajua ile dawa ambayo inatumika kuhifadhi mwili wa mwanadamu inatokana na mmea huu hata leo hii.
Okay.
Na ilikuwa ni mojawapo ya biashara kati ya Afrika na nchi za Waarabu kutokea kipindi hicho, kutokea mwanzo. Unaona wakati ule wa Yusufu na ndugu zake wakati wanataka kumuuza, mstari wa 25 katika Mwanzo 37 Biblia inasema hivi: nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao wakaona msafara wa Ishmaeli wanakuja wakitokea Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuichukua mpaka Misri. Kwa hiyo upande ule wa mashariki toka enzi hizo, mojawapo ya bidhaa muhimu sana ilikuwa inatoka huko kuja Afrika wakiwa wana exchange nayo, kwa maana ya Misri pia ilikuwa ni bidhaa hiyo ya manemane. Kwa hiyo toka wakati huo wana wa hawa mamajusi wakaona ni vyema wampelekee Yesu zawadi ya manemane, wakiwa wanatabiri kwamba huyu atakuja kufa.
Okay.
Na tunaona kwamba kile ambacho walikitoa kinakuja kutekelezwa na Nicodemus. Nicodemus alikuwa ni mkuu wa Wayahudi wakati Yesu amekufa. Katika Yohana 19 mstari wa 39 na 40, Biblia inasema hivi: akaenda Nikodema yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta mchanganyiko wa manemane na udi yapata ratili 100.
Okay.
Basi wakautoa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Kwa hiyo unaona zawadi ya tatu inakuja kutimizwa miaka 30 iliyopita, manake walipomletea wakati Yesu amezaliwa, wamemletea zawadi ya manemane. Nikodema anakuja kuthibitisha kile kitu kwa kupeleka manemane ili Yesu apate kuzikwa. Na manemane inaua bakteria. Kwa hiyo ndio maana inatumika kuhifadhia maiti, kwa sababu kinachofanya mwili uharibike ni bakteria. Sasa ukipaka manemane manake mwili wako hautaharibika kwa muda mrefu wa kutosha, na ndio bidhaa ambayo ilikuwa inatumika kipindi hicho na ililetwa na mamajusi kutabiri kifo cha Bwana Yesu. Yeah.
Sawa. Asante sana mwalimu. It has been a beautiful journey na tumepata vingi. Asante kwa madini ambao umekuwa tayari kushare pamoja na sisi. Kwa wakati huu naomba uwaambie watazamaji na wasikilizaji namna ambavyo wataweza kukipata kitabu au kama unaweza ukatupatia namba yako ya simu kwa ajili ya kuweka oda kwa ajili ya vitabu.
Asante sana. Kwanza naomba nikukabidhi kitabu hiki kama zawadi.
Asante mwalimu. Asante sana. Asante sana.
Amen. Mungu akubariki sana kwa maswali mazuri.
Amina. Amina.
Mimi naitwa Adolf, Mwalimu Adolf Florian Milunga, maarufu kama Newman.
Yes.
Na unaweza ukanipata kwa namba zangu za simu ambazo ni 0754 637108 wakati wa wote kwa ajili ya maswali, kwa ajili ya majadiliano kuhusiana na sio tu kitabu hiki, lakini habari zote za ufalme wa Mungu. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii napatikana Instagram, napatikana Facebook kwa jina hilo la Adolf Milunga. Karibuni sana.
Sawa, asante mwalimu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, asante kwa kusafiri pamoja nasi katika safari hii ya uchambuzi wa kitabu cha Shangwe Bethlehem ya Uyahudi. Tumekuwa na wakati mzuri sana pamoja na wewe, na tunakusihi uendelee kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya mambo mengi ambayo yako mbele yetu. Mungu akubariki sana. Asante.